Katika hali ambayo haijatarajiwa na wengi ni hichi kiatu cha Alassane Kante ambaye ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba kuweza kutrend, kwa sababu unakumbuka kipindi ambacho Derek anatambulishwa kulikuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye jezi ambayo ameivaa na vitu vingine kama hivyo, na hiyo kuibua sintofahamu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba jezi ina trend kuliko mchezaji ambaye ametambulishwa na vitu vingine kama hivyo. So watu wakaanza kusifia sana ile jezi na vitu vingine kwamba jezi ni kali, lakini mchezaji hakupata attention kubwa sana ya kuweza kufahamika kiundani, hakuweza kupewa airtime kubwa na wanahabari na vitu vingine kama hivyo. Watu wakaweza kumchambua zaidi, lakini walichokuwa focus zaidi ni ile jezi, uzuri wa ile jezi ambayo ameivaa. Kwa hiyo jezi ilifunika mambo yote, na vivyo hivyo kiatu cha Alassane Kante ambaye amesajiliwa hivi karibuni, ametambulishwa hivi karibuni, kimekuwa kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kiatu ambacho wengi wamedai kwamba ni kiatu cha bei rahisi cha Karume na vitu vingine kama hivyo, lakini wengine wakaenda mbali zaidi na kugoogle brand ile ya kiatu. Kama unavyojua ukiwa na picha tu ya product unaweza ukaiweka na ikakuletea price na inapatikana wapi na ni brand gani. Kwa hiyo kiatu kile bwana, kumbe ni Adidas ambayo inauzwa zaidi ya shilingi milioni 4, fedha ambayo ilifananishwa na mshahara wa Feitoto kipindi yupo Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona stories zimeingiliana hapa, lakini kikubwa ndio hicho, mshahara wa Feitoto ambao alikuwa analipwa kipindi kile yuko Young Africans ndio bei ya kiatu kile ambacho Alassane Kante amekivaa, na kinaonekana kiatu rafu, kiatu ambacho hakina sura, lakini bei yake baba inaweza ikamsomesha mtoto wako miaka 2 kwenye shule za kulipia. Kwa hiyo.